Karibu katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa na magazeti Mwananchi, Mtanzania, Fikra Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Majira, lakini pia gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, magazeti ya kimichezo na gazeti la Mwanaspoti, Bingwa na gazeti la Burudani. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni JPM ataka mabilionea, arudia kutaja matamanio yake ya kuacha mabilionea 100, amtaja Laizer wa Tanzanite, asema akipewa miaka mingine mitano atajikita kuboresha maisha ya wananchi. Mgombea urais ADC auliza wanawake mko wapi? Lissu akumbana na mapya Mara, lakini CUF yaionya NEC vyombo vya dola. Mama yake Shibuda ampigia debe Magufuli. Habari ni katika ukurasa wa ndani. MCT yazindua kitabu cha kupunguza wategemezi, korona ya tikisa, vifo vya zidi milioni 1, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu ukurasa wake wa mwanzo kumeandikwa JPM aeleza faida miradi mikubwa, ahidi mazito mengi nje ya ilani. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Msafara wa Lissu washambuliwa kwa mabomu, wanne mbaroni tuhuma za mauaji kada wa CCM. Daktari ataja athari za sigara, pombe kwa watoto na wajawazito. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo gazeti la Mtanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake mwanzo kumeandikwa polisi watawanya wafuasi Chadema walikuwa wakimsubiri Lissu, pia watoa sababu, mwenyewe aweka msimamo. Kishindo cha JPM awamu ya tatu kampeni, wagombea urais vyama sita walia ukata, jela miaka 20 kwa kubambwa hifadhini na miguu ya nyumbu. Habari ni katika ukurasa wa ndani, ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Majira ukurasa wake wa mwanzo kumeandikwa Magufuli atikisa ngome ya mchungaji Msigwa, msidanganyike kuhusu bei ya kahawa, asema Majaliwa. Rais Shein afungua jengo jipya la abiria uwanja wa ndege. Mpango wa bajeti kuandaliwa kwa mfumo wa kielektroniki. Mjane amwangukia Rais Magufuli kuomba apate haki zake. CUF yataka vyombo vya uchaguzi kutenda haki. Habari ni katika ukurasa wa ndani, na huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti hili la Majira. Uhuru ukweli daima ukurasa wake wa mwanzo kumeandikwa Magufuli afunika Iringa, Samia asema migogoro baina ya wananchi, hifadhi za wanyama kuwa historia, adokeza serikali imeshapata ufumbuzi, maamuzi yake yatatolewa baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu. Mwinyi afunguka Pemba kuhusu amani na utulivu. Wanachama 20 Chadema wajiunga na CCM Bukoba, na vigogo watatu Chadema mbaroni tuhuma za mauaji ya kiongozi vyuo vikuu Iringa. Habari ni katika ukurasa wa ndani, na huu ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Uhuru. Katika kurasa za mwisho za magazeti haya, naanza na gazeti la Mwananchi ambapo ukurasa wake wa mwisho kumeandikwa makipa ligi kuu ni vita. Hadi sasa kipa wa Azam FC David Kisu hajaruhusu bao hata moja msimu huu. Habari ni katika ukurasa wa ndani ambapo 260 ni dakika alizocheza Kisu bila ya kuruhusu bao katika mechi za ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia 270 ni mechi alizocheza Metacha hadi sasa bila ya kuruhusu bao lolote katika ligi. Yanga haijabadili utamaduni, ni muda tu kwao. Habari hii ni katika ukurasa wa mwisho, na hivi ndivyo ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi unavyoonekana. Mtanzania Fikra Kinifu ukurasa wake wa mwisho kumeandikwa Yanga yatoa tahadhari ligi kuu bara, kocha Maximo atamba mitambo ndio imewaka, Gigi Hadid athibitisha kupata mtoto. Habari ni katika ukurasa wa ndani, na huu ni ukurasa wa mwisho gazeti la Mtanzania.
Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwisho ni Simba yataka Yanga icheze bila mashabiki, yapeleka barua TFF ikilalamikia namna wanavyopigwa wanapohudhuria mechi za watani zao. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Aubameyang ayanika Barca, Yanga yasema bao moja ni sumu, lazima ufe. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira ukurasa wake wa mwisho kumeandikwa CEO Simba apeleka barua ya malalamiko TFF TPLB, Yanga ya kemea, wataka hatua stahiki kufuatwa. Hiyo ni kuhusiana na sakata la mashabiki kupigwa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na rasmi kanda ya tano wavu kufanyika Machi 2021. Yanga yatoa vitisho ligi kuu. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwisho gazeti la Majira. Uhuru ukweli daima ukurasa wake mwisho kumeandikwa mashabiki Yanga jela miezi mitatu wasakwa, na uwanja wa Jamhuri wapigwa stop, Ronaldo ajitabiria makubwa, na Stars kuivaa Burundi. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Kesi ya Idris yapigwa kalenda, habari ni katika ukurasa wa ndani, na huu ni ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Magazeti ya kimichezo, naanza na gazeti la Mwanaspoti ambapo ukurasa wake wa mwanzo kumeandikwa Yanga wapata zali Dar es Salaam, hapa Simba ijipange, Kalinyo ana mapya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mbinu tu kwa Kalinyo kuna mchongo ambao benchi la Yanga unafanya ili kuwavuruga wapinzani. Na wataalamu wafunguka sakata la mashabiki Yanga Sports Club. Sven asema Morrison anawatosha, apewa mbinu za kuwakera. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huyu Dube wa Azam, habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Lakini Arteta alonga Arsenal ya sasa sio ile mlioizoea. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa no way, Solskjaer atoa kauli kuhusu usajili wa beki wa kati Man United. Napoli asema Koulibaly hauzwi tena. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Mwanaspoti na ukurasa wa mwisho. Gazeti la Bingwa ukurasa wake wa mwanzo kumeandikwa vigogo kisa kona ya Kalinyo, vigogo Yanga wakutana ghafla, Msabi anayeitwa apewa ramani nzima kuelekea mechi ya watani. Swaiba wa Pluijm asema mabao yanakuja Yanga. Chama Bwalya waongezwa kasi, hajafunga mtajua Oktoba 18. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani, lakini kuna picha ya pembeni ya Morrison. Lakini pia Suarez achekelea ushindi Atletico. Aubameyang asema niliikataa Barca ili nibaki Arsenal. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kumeandikwa atalia sana, Guardiola aonywa mapema, akiendelea hivi asahau ubingwa. Aubameyang asema nilikataa Barca ili nibaki Arsenal. Andy Murray nje French Open. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Bingwa na ukurasa wa mwisho. Burudani ukurasa wake wa mwanzo kumeandikwa Mugalu amuweka pagumu Kagere, Sven anika siri dozi nene Simba, Yanga kizaazaa, Lamine asema kwa huyu Kalinyo nitafunga sana. Hamisa Mobetto atoa tuzo, Manula Mnata wapigwa KO, Neymar haliteti. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Neymar halitete, Fati amshukuru Lionel Messi, lakini Scholes asema Scholes nguli Man United aliamua kupiga bei mjengo wake. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani, na huu ni ukurasa wa mwanzo gazeti hili la burudani na ukurasa wa mwisho. Na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo, ambapo nilikuwa na magazeti Mwananchi, gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Majira, lakini pia gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Magazeti ya kimichezo nilikuwa na magazeti Mwanaspoti, Bingwa na gazeti la Burudani. Na sasa tupate mapumziko mafupi, baada ya hapo atafuata Raymond Nyamihula kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante na baki nasi.